Hi people, thank you so much for joining. Thank you so much for the love. Thank you so much for your support, you guys. Hope you guys are doing okay. It's been a minute. Hope you all are doing fine. So guys, I hope you guys, you have seen the trending story of my Mulamwah blocking Obinna. Yeah, I hope you guys mmeona hiyo story yenye Mulamwah aliblock Obinna. Ati because of walisema mtoto wake afana Pashirandula hapo kwa weekly show. You guys, I hope nakumbuka hiyo siku. Hiyo siku hata mimi nilicheka sana by the way. But how hakusema ati mtoto wake afana. Si wao walikuwa wanasema kulingana venye watu walikuwa wanasema, venye watu walisema. Au hakusema hata hiyo kitu. Bibi kuna alikuwa anasema kitu. Si alitoka kwa TikTok. Watu wakisema venye yani akaleta kwa nini? Akaleta kwa show. Sasa imebadilishwa, wamesema ati Obinna ndiye alisema. Sasa mimi hata kitu yenye imefanya hata nimeongea hii story, hata siku nataka kuongea maneno hizi. Unaona hata sasa hivi nimenyamaza, sitaki kuongea hizo udaku. Lakini udaku naye nitafutanga tu mali inaniita tu, vipi niko hapa nikujie. So kitu yenye imefanya hata nikakuja kuongea hii story ni nini? Ni kitu moja. Kwa nini Oga Obinna anataka kuharibia Dem wa Facebook? Kwa nini Obinna anataka kuharibia Dem wa Facebook? Mimi kenye imefanya nikaongea hii story ni Oga Obinna venye amesema ati Dem wa Facebook aliniambia ati alisema ulimwambia asifanye kazi na mimi, ati mimi silipangi watu. Sasa hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa lazima aseme hiyo kitu hapo. Ilikuwa lazima aseme kitu kwa story zake na Mulamwah. Mimi niliboeka sana venye alisema bibi alimwambia ati aulipangi. So unaona hiyo anataka kuharibia huyu msichana. Hiyo Oga Obinna hapo ndiye alinikasirishia. Hapo ndiye alinikasirishia. Nikisema Oga Obinna alikuwa anatumia Dem wa Facebook, mtasema oh, bibi wewe ulikuwa wapi? Sijui unadanganya. Alikuwa anatumia Dem wa Facebook kujisafisha, watu waone yeye ako sawa. Watu waone yeye ni msafi. Na si unaona venye alijisafisha akakuwa clean, akatoka kwanza kitambo watu wengi walikuwa wanajua Obinna ni mbaya. Kwanza tu kitambo hata mimi mwenyewe nilikuwa najua yeye ni mbaya. Hata sikuwa na uchingi show zake. Mwenyewe nilikuwa naanza kuwatch show za Obinna ni huyu msichana anajiita Baby Dem wa Facebook, Millicent. Yeye alinipeleka kwa Obinna. Unaelewa? Si simpendi, nampenda tu, lakini sikuwa na uchingi show zake na sijai kosana na yeye. Lakini mimi kenye imenikasirisha ni venye yeye alisema ati Dem wa Facebook alisema ati ulimwambia asifanye kazi na mimi. So I was like, sasa hiyo ni kitu ya kusema. Unaona sasa venye anasema hivyo, tayari ashatengeneza Dem wa Facebook. Kama Dem wa Facebook anaongea na Mulamwah hata kama ni ile kidogo kidogo, tayari ashamtengenezea uadui kati yake na nani, na Mulamwah. Hata Mulamwah sasa akiwa na kazi, hata pia Dem wa Facebook atasema hapana, huyu siwezi mpea kazi. Tena kitu kingine anamharibia tena kwingine. Si hata amharibia hata hapa kwa Mulamwah peke yake, anamharibia pia kwingine, kwa sababu utakuta msanii mwingine maybe anataka kuwaka Dem wa Facebook. Lakini utakuta atakuwa zile za oh, ama itakuwa tena venye, ama itakuwa sijui. Yaani mtu atakuwa na zile za kujishuku. Haizi work tena na yeye. So in short, huyo Obinna, mimi kivyangu mimi naona ni kama anataka kuharibia Dem wa Facebook. Na sisemi eti Obinna ni mbaya, Obinna ni mzuri. Alimsupport Dem wa Facebook mpaka aka at least alimpea platform yake mpaka at least aka shine mpaka mali yako. But tena kinjia nyingine anataka kumharibia polepole. Hiyo sasa hiyo ni kama anataka anamuma polepole huku chini anamharibia. Juu unaona sasa akianza kusema bibi alisema, watu wengi wataogopa kufanya kazi na Dem wa Facebook. Watu wengi by the way, watu wengi wataogopa. Unajua some of you mnatake kitu lightly. Mnatake kitu venye mnaiona mnasema ah, si alisema hivyo. Haya, wengine watakuja msema hapo, oh, wewe unaongea kitu yenye hujui. But to be honest, nikijaribu kuangalia story. First thing ni kama Obinna anataka kuharibia Dem wa Facebook kabisa. Anataka kumharibia kabisa. Alafu saizi unaona venye yeye saizi ana shine. Saizi Oga Obinna ana shine. At least nyinyi mnaona kwa saizi kuna kamwangaza. Si kama kitambo venye alikuwa kitambo kabla kutana na Dem wa Facebook. Yes, alikuwa anapiga mashow zake kila siku kama kawaida. Alikuwa anafanya kitu, alikuwa mambo yake inaenda vizuri, but sasa haikuwa inaenda vizuri, yani iko imewaka kuwaka venye saizi inawaka, kwenye saizi imewaka. Lakini alikuwa anafanya vizuri, but haikuwa imewaka kama saa hii. So si vizuri venye amesema hivyo. Na alafu kama wako na personal things yeye na Mulamwah, wako na issues zao huko na za huko ndani ndani, Wafai kuinvolve huyu msichana kwa hizi. Juu huyu msichana kitu cha kwanza anatusionga sana na watu hapa nje kwa hii mtandao. Yaani anatusionga sana. Sijui kama kuna msichana anatusionga hapa nje na watu ni huyu Dem wa Facebook. Anatusionga sana na watu hapa nje. So Oga Obinna kusema hivyo ni that means hata ajali feelings za huyu msichana. Because kama anajali feelings zake angesema hii kitu kwa nini? Angesema hivyo ati bibi aliniambia. Sasa imagine tena nimeona some of the people wameshaenda kwa video zake wakimtukana Dem wa Facebook mwenyewe. Si nikwambia Obinna angesema hiyo juu wameenda au some of them wameenda, wengine wenye walisikia hiyo story ya bibi aliniambia nisifanye kazi na wewe ati ulipangi. Yeye amekimbia mbio. Kuna watu wamekimbia mbio kwa video zake. Nimetoka kuona kwa video zake latest wanaandika hapo, tulijua uko na mdomo, tulijua uko na fitina, tulijua sijui nini nini, some of the fans. Hadi kuna mwingine nimeona ameandika hata nimesha ku unsubscribe. Hey, uko na mdomo sana. Sasa unaona vitu kama hiyo inaleta ni picha poa hata kwa fans, ilete picha poa hata kwa ilete tu picha poa hata kwa hizi kwa kazi. Juu unaona wako wote kwa nini moja. Sasa ilete picha poa hata kwa hizi kazi zenye wanafanya hizi za ma brands, alafu wasanii kusapotiana. Si poa, si poa. Kama Mulamwah na nani na Obinna wangekuwa na issue zao, wako na issue zao wangesolve tu kivyao huko ndani ya maji bila kuinvolve huyu msichana. Imagine wakitukana, imagine wakimharibia huyu msichana jina. Hiyo ni jambo moja kumharibia unga. Ni wenye anakuja hapo kwa comment section wanitukane, wenye wanataka kunitukana nitukane, lakini jueni Obinna alikuwa anatumia Dem wa Facebook kujie mwenyewe kujisafisha, watu wamjue yeye ni mtu mzuri. Juu kitambo, kwanza kitambo Obinna tangu watu wasikie story ya mama wake yule mama kina Lola, most people walimchukia, wakasema wenyewe ni mbaya, wengine wakamtukana, watu walimtukana sana by the way, sitaki kudanganya. Na watu wengi walikuwa wanajuanga Obinna ni mbaya. So venye anaanza kana Dem wa Facebook, akaanza kujisafishia hapo, akaanza kujisafishia hapo, akaanza kujisafishia hapo, kuonyesha watu venye ako na roho poa, ana support watu, anafanya sijui nini. Na ni mpoa, anasupporting sana watu. Lakini kitu moja tu kenye imenisinya tu ndio venye amesema. Ni mpoa sana, lakini kitu moja tu ndio imenikasirisha na yeye round hii. Venye amesema ati bibi Dem wa Facebook aliniambia asifanye kazi na mimi. Hiyo kitu imenikasirisha. Kujeni hapo kwa comment section, wenye nataka kuongea mbaya ongeeni mbaya, wenye nataka kunitukana nitukaneni, lakini jueni Obinna alifanya vibaya, na silali side ya Obinna, silali side ya Mulamwah, silali side ya Dem wa Facebook. Mimi kenye tu sijafurahia ni venye alisema. Sijasema ati niko na pahali na nini. Kumsupport ni kusupport na support wote, na supporting Baby, na supporting Obinna, na supporting hadi Mulamwah. Na supporting wote, lakini sasa hapo kwenye aliongea jana, hapana. Hiyo kitu alisema, hiyo alisema jana sikupenda. Sikupenda. You guys mnaweza niambia hapo kwa comment section kama alifanya mzuri kusema hivyo. Kwa sababu unaona anaharibia huyu msichana, angesema hivyo. Niambieni nyinyi mnafikiriaje? Is it right wenye aliongea, wenye mlisikia, wenye mliona hiyo video mliona? Sitaki kuweka hiyo video hapa juu ya YouTube itanipea nini copyright, reused. So, thank you for the love, blessings.